Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya tajwidi na leo tutaingia na somo la nne. Nazungumza kuhusu maratibu alqiraati, aina za visomo. Ndugu zangu Waislamu, somo hili linazungumza namna utakavyosoma Qur'ani Karim. Kwa hivyo kisomo cha mwenye kusoma Qur'ani kina tofautiana kwa upande wa kusoma kwake kwa haraka na kwa kusoma kidogo kidogo, kwa spidi, kwa njia kufunza, kwa njia ya kujifunza. Kwa hivyo inategemea kisomo yenyewe kinakuwa vipi. Kinakuwa kisomo cha haraka, mengine kwa kisomo cha kawaida tu. Kwa hivyo wenye ilmu wameviangalia hivi visomo vyote wakasema viko aina nne vikuu. Viko aina nne vikuu. Kisomo cha kwanza kinaitwa kisomo at-tartilu, cha pili kinaitwa at-tahqiqu, na cha tatu al-hadar, na cha nne cha mwisho at-tadwiru. Visomo hivi vinne vyote unaweza ukavitumia bila tatizo lolote. Cha muhimu tu ni kuchunga ahkami za tajwidi. Kisomo cha kwanza at-tartil, maana yake ni nini? Kisomo hichi ni kisomo cha utulivu, unasoma kidogo kidogo, wa i'tai alhuruf haqqaha, na kuchunga kwa kuzipa herufi haki zake, ikiwa ni makhariji za herufi, sifa zake, pamoja na ufanisi wa kuweza kusoma Qur'ani vizuri. Kwa hivyo ni kisomo cha kawaida tu. Kwa mfano, unaweza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ni kisomo cha kawaida ambacho huendi spidi huku ukichunga ahkam. Kisomo cha pili at-tahqiq, ni kisomo kama kilichopita, isipokuwa kisomo hichi tofauti yake ni kwamba utulivu na usomaji wake unakuwa ni mdogo zaidi, kidogo kidogo sana. Na njia hii au kisomo hichi hutumika zaidi kwa ajili ya njia ya taalimu, kuwafunza wanafunzi au kwa ajili ya kuwafunza. Kwa mfano, unaweza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hapa ni kisomo utakuta kuna tofauti kubwa. Kisomo kilichopita kilikuwa kinakwenda kama kawaida kwa spidi kidogo, lakini hichi kinakwenda kidogo kidogo, na hii zaidi ni kwa ajili ya kupata kwanza mazoezi ya midomo na kuweza kuhakikisha uwepesi na ulaini na uzito wa baadhi ya herufi, na vile vile kuweza kuzishibisha hata ahkam ghunna na kuweza kubainisha sifa zinavyotoka makhariji zake, na njia pekee kama tulivyosema ya kuweza kuwafunza wanafunzi ili wapate ufahamu na kusikia kile herufi inavyotolewa. Naam, ni kisomo cha pili ambacho vile vile ni maarufu. Kisomo cha tatu, ndugu zangu Waislamu, ni kisomo kinaitwa Al-Hadar. Al-Hadar ni kisomo Wanaita sur'ati alqiraa, ni kisomo cha haraka, lakini pamoja na hivyo haraka hiyo isijekawa haina baraka. Ni haraka yenye baraka kwa maana kwamba maa muraati alahkam, usije ukienda haraka ukaacha kuchunga na kuto kuzileta ahkam, la bali unapaswa uzichunge ahkami tajwidi. Nenda haraka sawa, lakini chunga ahkami tajwidi, usije ukazikata ukazipotosha. Kwa mfano qauluhu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ni kisomo cha haraka zaidi na kinakuwa ni kisomo ambacho labda kinawezekana kutumika kwa wakati unaposalisha sala tarawehe, unatakiwa labda usome juzuu kwa siku moja au zaidi ya hivyo, au nyakati za sala za usiku, au salatu kusuf wa khusuf ambacho kinahitaji kisomo kirefu. Kwa hivyo unaweza ukasoma kisomo hichi kwa sababu upate tatwil, upate kurefusha kisomo hasa katika sala hizi zenye visomo virefu. Kwa hivyo pamoja na kufanya hivyo au kujuzu kwa njia hiyo, ila wenye ilmu wanasisitiza ahkam tajwidi na herufi usije ukazipotosha. Naam, kisomo changine ndugu zangu Waislamu ni kisomo ambacho cha mwisho kinaitwa at-tadwir. At-tadwir, kisomo hichi kipo kati na kati, huendi spidi kama vile kisomo cha hadar, wala huendi kidogo kidogo kama vile kisomo cha at-tartil, pamoja ukichunga ahkam. Kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Kwa hivyo utahisi kama kisomo cha tartil, lakini tartili kidogo kinakuwa na utulivu kiasi fulani. Bismillahir rahmanir rahim, kina hina kwa tartili, lakini tahqiq kinakuwa utulivu zaidi. Bismillahir rahmanir rahim. Lakini at-tadwir kipo kati na kati, baina at-tartil na baina al-hadar. Kwa hivyo hii inahitaji kidogo mazoezi, na unahisi mwenyewe kama hapa ni al-hadar kwa spidi unayokwenda, na hii ni tahqiq unapokwenda kidogo kidogo sana. Na at-tartil ni kisomo cha utulivu wa kiasi, na at-tadwir hakipo huku spidi wala hakipo kwenye utulivu cha tartil. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndiyo maratibu alqiraati alquran au lilquran alkarim. Wallahu a'lamu ahkam.